إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وبعد. Ama baada ya kumshukuru Allah na kumtakia wingi wa sala na salam mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo tutaangalia katika tambihi yetu, katika sehemu ya tambihi zetu zinazo katika sehemu ya tambihati zetu ambazo zinafanyika kila baada ya kumaliza qiraa. Leo tutakuwa na maudhui inayotokana na hadithi ya 660 na 661 katika Bulughul Marami, kwa mujibu wa Bulughul Marami niliyokuwa nayo. Anasema wa an Abdullah ibn Amru ibn al-As radhiyallahu anhuma, hadithi imepokewa kutoka kwa Abdullah ibn Amru ibn al-As radhi za ziwe juu yao, qala, kwamba amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumbe wa Allah sallallahu alaihi wasallam, innal muqsitina inda Allahi ala manabiri min nurin. Innal muqsitina, hakika ya waadilifu, hakika ya waadilifu, inda Allahi, mbele ya Allah. Innal muqsitina inda Allahi, hakika waadilifu mbele ya Allah, ala manabiri min nuri, ala manabir min nuri, watakuwa juu ya mimbari zenye nuru. Waadilifu, waadilifu watakuwa juu ya mimbari zenye nuru mbele ya Allah. Akina nani? Alladhina yadiluna fi hukumihim, ambao wanafanya UADILIFU katika hukumu zao. Wa ahalihim wama walu, wanaofanya UADILIFU jamaa zao na wale walio chini ya mamlaka yao. UADILIFU, kwa mwadilifu kwa familia yako, kwa mwadilifu kwa wale walio chini yako. Innal muqsitina inda Allahi, hakika ya waadilifu mbele ya Allah, ala manabir min nurin, watakuwa juu ya mimbari zenye nuru. Alladhina ya'diluna fi hukmihim wa ahlihim wa ma walu, na ni wale ambao wanafanya UADILIFU katika hukumu zao, kwa maana hamuadhibu yule ambaye hahusiki na kosa la mwingine, wala hampi yule ambaye hakustahiki kupewa, wala hamnyimi yule ambaye hakustahiki kunyimwa. Kila mtu anapewa kulingana na nafasi yake. Alladhina yadiluna fi hukumihim, wale wanaofanya UADILIFU katika hukumu zao, wa ahlihim, na watu wao, wama walu, na wale ambao wako chini yao. Hadithi rawahu Muslim. Wa an Auf ibn Malik radhiyallahu anhu qal, na hadithi pokewa kutoka kwa Auf bin Malik radhiyallahu anhu juu yake anasema, samitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, nilimsikia mjumbe wa Allah sala na salam za Allah ziwe juu yake akisema. Na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni sheria. Maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam Ni maneno ambayo yenye thamani kuliko maneno ya yeyote miongoni mwetu. Yeye alimsikia Mtume akisema, khiyaru a'immatikum, khiyaru a'immatukum, wabora miongoni mwa viongozi wenu, alladhina tuhibbunahum wa yuhibbunakum, ni wale ambao wanaowapenda na mnaowapenda. Alladhina yuhibbunakum, alladhina yuhibbunahum, ambao wanaowapenda, wayuhibbunakum, nanyi mnawapenda. Watusalluna alaihim, na mnawaombea dua. Watusalluna alaihim, na mnawaombea dua. Wayusalluna alaikum, na wao pia wanaombeni nyinyi dua. Nyinyi mnaombea dua katika nafasi zao, Allah atilie baraka, awafanyie wepesi, awakinge na kila shari, watolee uzito, na wao wanaombea nyinyi dua. Allah wahifadhi watu wangu, wafanyie wepesi, waondoshe dhiki, waondoshe njaa, waondoshe kiu, wape chenye kuwakidhia maisha yao na haja zao. Wanaongoza wanaombea wanaowaongoza, na wanaongozwa wanaombea wanaowaongoza. Hao ndio khiyarukum, hao ndio wabora wenu nyinyi katika viongozi. Washiraru aimmatikum, na wabaya miongoni mwa viongozi wenu, alladhina tubghidhunahum, alladhina tubghidhunahum, ni wale ambao mnaowachukia. Sio kuwachukia tu kwa mambo kama haya, mambo ya siasa nini, mnawachukia kwa sababu ya shari zao kwenu, kwa sababu ya mabaya yao kwenu, sio kwa sababu ya rangi zao au kwa sababu ya siasa zao, kwa sababu ya shari zao kwenu mnawachukia. Watalanunahum, na mnawalani. Wala alladhina yubghidhunakum wa yubghidhunahum, tubghidhunahum wa yubghidhunakum, ambao wanawachukieni na nyinyi mnawachukia. Yani viongozi wanawachukia watu wao. Wakati mwingine viongozi wanawachukia watu wao. Watu wa eneo hili washazi sana. Kwa hiyo viongozi wanachukia watu wao, na wale watu nao wanawachukia viongozi wao. Wayalanunahum watalanunahum, namna walani, mnawatolea maneno ya laana kwao. Wayalanunakum, na wao pia wanawalani ninyi. Allah asitujalie viongozi wa namna hii. Na kwa nini zinakuja laana hizo? Kwa sababu ya zile shari zao kwenu. Kwa maana wakiepuka na hizo shari, basi hazitokuja hizo laana zenu kwenu. Shari zile ndio zinasababisha yote haya. Wamewanyongesha, wanawadhulumu watu kwa sababu ya unyonge na udogo wao na kutokuweza kwao, basi wale watu hawana cha kufanya, wanawalani wa viongozi wao, na wale viongozi nao wanawalani wale wanaokuwafanyia mambo mabaya. Qala, akasema, qulna ya Rasulullah, tukasema ewe mjumbe wa Allah, afala tunabidhuhum, Afala tunabidhuhum, je, tuasi? Basi hawa waovu wanaofikia mahala tunawachukia nao wanatuchukia, tunawalani nao wanatulani. Je, tuwaasi? Kwa hiyo hatutaki wanachotuambia, kila wakifanya tunafanya, kibidi tunapambana nao, tufanye hivyo. Mtume anasema la, hapana, msifanye hivyo. Ma aqamu fikum salah, kipindi ambacho wanasimamisha sala msiwaasi. Maadamu wanasimamisha sala, hata kama wanachukia na nyinyi mnawachukia, wanawalani na nyinyi mnawalani, madhali wanasimamisha sala, msiwaasi, mwachieni Allah. La ma qamu fikum as-salah, anasema mwanzo, anasema qala la ma aqamu fikum as-salata, msiwasi ilhali ya kwamba maadamu ya kwamba wanasimamisha miongoni mwenu swala. Yani kuna kauli ya mwanzo ma aqamu fikum sala, kwamba waacha nyie miongoni mwenu mnasimamisha sala, yani hawazuini kuswali, mnaendelea kuswali. Sawa. La ma aqamu fikum salat, msiwasi madam wao wanasimamisha swala, msiwasi wao maadamu wanasimamisha swala miongoni mwenu. Na zipo kauli zinasema ikiwa wao bado hawajawanyima hiyo fursa ya kusimamisha swala, msiwasi. Na pengine na wao wenyewe pia wanasali pamoja na ubaya wao, msiwasi. Lakini umeitwa ni asharu, umeitwa ni viongozi ambao ni asharu, wenye shari, wabaya kwa sifa hizo. Na katika hadithi ya mwisho ambayo nitaisoma, wani Iyaz ibn Himar radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, anasema nilimsikia mjumbe wa Allah sallallahu alaihi wasallam za Allah juu yake akisema, ahlul jannati thalatha, watu wa peponi ni watu wa aina tatu. Dhu sultani muqsitun muwaffaq. Dhu sultani muqsitun muwaffaqun, ni mtu mwenye mamlaka, mwenye madaraka, ambaye ni mwadilifu, aliyeafikiwa na Allah, anafuata taratibu zote zile za Allah, Allah amemridhia. Wa rajulun, na mtu ambaye rahimun rafiqun au rafiqul qalbi likulli dhi qurra, likulli dhi qurba, ni mtu ambaye rahimun, mkarimu, mtu rahimu, karimu, rafiqun, mpole, au rafiqul qalbi, mpole wa moyo, likulli dhi qurba, kwa kila wale jamaa zake, wale watu wake wa karibu, yani jamaa wale Waislamu wote ni Mpole, mkarimu. Yaani mtu akiwa mpole mkarimu, so, unatamani hata kukutana naye, unatamani umsikie anasema nini, kwa ule ukarimu wake, kwa ule upole wake, hata kama hajakupa kitu, lakini unafurahishwa na ule ukarimu wake, unafurahishwa na ule upole wake. Likulli dhi qurba, kwa kila jamaa na wa muslim, na kila Muislamu. Ni mpole kwa kila jamaa na mpole kwa kila Muislamu. Hapendi kuona Muislamu anapata tabu, ananyongeka. Mtu anaweza kuwa anafanya shughuli yake halali kabisa na nini, lakini akajikuta akikuona tu anakata tamaa ya maisha, sema da, kuja kuniharibia kazi zangu huyu, anakuja kuniharibia huyu, anakuja kuniondoshea huyu, watoto wangu mie, Allah niepushe na shari ya mtu huyu. Yafika mtu anakufanya, anakuombea, anaomba kama vile kakutana na shetani, kakutana na jitu gani, kwa sababu ya ile shari uliyokuwa nayo. Lakini akikuona mtu karimu, ukimuona sema ah, afadhali nimemuona fulani huyu bwana, unafurahi kumuona. Sasa huyu mtu karimu mpole kwa kila jamaa na kila Muislamu ni mtu wa pili katika watu wa peponi. Wa afifun mutaaffifun dhu iyalin, wa afifun mutaaffifun dhu iyalin, ni mtu ambaye anajizuia kuomba, mtu anayejizuia kuomba na mwenye watoto, yani ana watoto na wakati mwingine ana haja anataka, lakini anajizuia. Anajizuia kuombaomba. Haitokuwa haramu pale kazidiwa mtu hali ikawa haifai kabisa, hajiwezi, akaamua kuomba, lakini akijizuia ni bora. Sawa? Lakini ni vibaya na ni makosa kuomba ili hali huna haja. Lakini ikiwa ana haja lakini hakuomba pia ni bora kwake. Lakini akiomba hatakuwa ameingia kwenye kosa ikiwa ana haja kweli. Sasa huyu ambaye ni muhitaji nani lakini haombi, basi katika watu wa peponi. Katika watu wa peponi. Mtume sallallahu alaihi wasallam amemzungumzia hivyo. Allah tujalie kuwa miongoni mwa hawa waliowaridhia na atuepushe kuwa miongoni mwa hawa waliowakasirikia. Inshallah tusijisikie kuchoka. Huu ni utaratibu wetu ambao tumejiwekea kila inapofika siku kama ya leo, siku ambayo tunafanya qiraa, tunafanya visomo, tunapomaliza tunajaribu kuzungumza kidogo, tunakumbushana lolote katika yale aliyoyasema Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam na aliyosema Mola wetu, japo kidogo, alafu tunaendelea na mambo yetu, wala halitupunguzi chochote, kwa sababu pia linatutengenezea nyoyo zetu na pia linatutengenezea mazingira ya kusafisha njia yetu ya akhera. Kwa hiyo mtu asijisikie vibaya, mbona kale kamuda ketu na nini hivyo, na tunajitahidi tusitumie muda mrefu ili mradi pia usije ukawakarahisha watu. Na hizi ambazo tunazizungumza sasa tumekuwa pia tunazirekodi na tunazituma katika YouTube, tunaziweka katika YouTube channel yetu ya Dr. Abu Awadh Sunna and Herbal, ili watu pia wakiingia mule watasikiliza, watapata manufaa, na kuna watakaoongoka kwa kupitia haya tunayasema, Allah ndio anayeongoa, na kuna ambao watabaki na itakuwa ni sababu ya kupatikana hoja mbele ya Mola wao siku ya Kiyama kwa sababu ya haya haya ambayo tumeyasema. Kwa hiyo inshallah, Allah walillahi tawfiq, na tawfiki ni ya Allah.
Inshallah ziada wale wanao wenye simu za mitandao watakwenda kuisikiliza tena huko katika YouTube inshallah.